Kisiwa kilichobaki masikini duniani, munanisikia? Kisiwa kilichobaki masikini duniani ni Zanzibar tu na Pemba. Wallahi, duniani kote hakuna visiwa vilivyo masikini kuliko Zanzibar. Na umasikini huo ni wa kujitakia, ni wa kujitakia kwa sababu viongozi wetu walioko madarakani wameshindwa kutusimamia kama viongozi katika serikali ya muungano. Sasa wengine watasema sasa ingekuwaje tukapata nafasi ya kwenda kwenye bunge la katiba, tukakusanyika Wazanzibari pamoja na kina Seif Iddi wote hawa pamoja na baraza la wawakilishi. Mnakumbuka walipita kina Mzee Warioba kuuliza masuala habari ya serikali moja au mbili tatu. Sote tulisimama pamoja kama Wazanzibari kwamba tunataka serikali tatu. Tukakutana kwenye mahoteli huko pwani huko, tukasuguana, tukajadiliana, tukafika na msimamo mmoja kwamba Wazanzibari sasa tunakwenda Dodoma kudai nchi yetu, na kama hatukuipata angalau tutoke na serikali tatu ya Tanganyika, ya Zanzibar na ya Muungano, na kila mmoja ajulikane dhamana zake. Ndugu zangu, tumefika Dodoma tukiwa wamoja. Tulipofika Dodoma, Jussa anapenda kusema usemi huu, baada ya kina Dr. ndani ya wa Seif Iddi, kina Seif Iddi na kina Hamza na wenzake wakaufyata, wakabadilika. Sisi tukawaita kwenye vikao, tukaambia jamani, lengo letu ni kwamba hii ni nafasi pekee, tukiikosa nafasi hii ni balaa. Hii ndo nafasi pekee, tushikamane kwa pamoja, tusimame kwa pamoja. Wenzetu wakatishwa, wakaambiwa mkishirikiana na upinzani hamurudi kuwa wabunge au wawakilishi. Wakaogopa, wakapigania nafsi zao, wakasahau kwamba Zanzibar ilikuwa inamalizika. Nafasi pekee ya Zanzibar kujiokoa ilikuwa ni ile ya kura ya katiba, na si hivyo, katika kura ya katiba na katika Chama cha Mapinduzi muda wote kulikuwa na nafasi ya kutumia kura ya turufu. Kura ya turufu, ndugu zangu, ni kwamba lazima inapopigwa hoja inayohusu muungano au hoja inayohusu maslahi ya Zanzibar na Tanganyika, lazima angalau 2 juu ya 3 ya wawakilishi wa upande wa Zanzibar na 2 juu ya 3 ya wawakilishi wa upande wa Tanganyika wakubali. Kwa hivyo tulikuwa nayo hiyo turufu, lakini bado wameshindwa viongozi wa Zanzibar kusimama kidete wakatetea turufu hiyo. Turufu hiyo ikavurugika, ikashindwa kutetea Zanzibar kwa sababu ya ubovu wa viongozi wa Zanzibar. Matokeo yake yakaja mapendekezo ya katiba yaliokuwa hayapendezi kwa Zanzibar na yaliokuwa na nia ya kutaka kuimaliza Zanzibar. Na tulipotoka pale, wenzetu wa Tanganyika hawakulala, wakaanza sasa kuhakikisha wanatumaliza. Na ndio maana ilifika haji mwaka jana Mheshimiwa Ramia anatengeneza bajeti ya serikali inamkaa kwamba haitimii, akaona aende kwa waziri mwenzake wa muungano. Waziri wa mwenzake wa muungano akamkatalia. Alipoulizwa bungeni na Bisada Mkuya, waziri akasimama kwenye bunge akasema, mimi siwezi kuwapa mkopo hawa wala siwezi kuwapa pesa za bajeti kwa sababu halinihusu sisi, Tukimpa hii bajeti ya kujenga gati itakuwa gati ya Dar es Salaam itakufa. Wakaishwa, wakashindwa kututetea. Matokeo yake ikawa sasa ni kutoleshwa kodi wananchi na kukamuliwa kuliko ng'ombe aliokuwa hakupewa majani. Ndugu zangu, hapo ndio nilipofikishwa na CCM na Dr. Shein. Wamefika mahali wameshindwa kutusaidia. Baraza la Wawakilishi la Serikali ya Umoja wa Kitaifa lilipitisha azimio la pamoja, Baraza la Wawakilishi la Serikali ya Umoja wa Kitaifa, na wao wenyewe katika Baraza la Wawakilishi, waraka huu nimeupata, huu ulikuwa saini na Babu Kificho ukenda Dodoma, kwamba Baraza la Wananchi wa Zanzibar wanatetea kwamba lazima muungano uwe na serikali tatu, au ujulikane nani Tanganyika, nani Zanzibar na nani muungano. Huu hapa waraka, hakuna muda ningeusoma, lakini waraka huu ulikwenda kwa sababu baraza lile la wawakilishi lilikuwa ni baraza la Wazanzibari. Baada ya miaka 5 baraza la wawakilishi limekuwa lao peke yao. Ungetegemea sasa kama kweli wazee wale wamekusudia kuitetea Zanzibar, baraza la wawakilishi walipokuwa wako peke yao, CCM peke yao, rais peke yao, kila kitu peke yao, ungetegemea wajikaze watetee maslahi ya Zanzibar, na kama kwamba kulikuwa kuna kikwazo kinachowakwama, basi ilikuwa ni nafasi ya kuendelea hivyo. Wameshindwa, wakiwaogopa viongozi wa bara, wakenda kule wanafuya kama vile mbwa na nguruwe, hawawezi. Kuna siku nakumbuka Rais Magufuli alisema nitazima umeme huo. Babu Ali baada ya kusema huwezi kuzima, basi tutatumia vibatari. Wameshindwa kututetea Babu Ali, wameshindwa, walikuwa peke yao. Mupo. Kwa hivyo ndugu zangu, msitegemee kwamba Hussein Mwinyi mtalii ataweza kusimama mbadala ya wale walokuwepo. Mwendo ndio ule ule, wakiamrishwa na Magufuli wataufyata. Hawawezi. Shein hawezi, Dr. Mwinyi hawezi. Kwanza wote wametunukiwa ukubwa. Tupo. Inasikitisha, tangu asili na jadi nchi hii, meli za kusajiliwa kusafiri nje kutumia bendera ya Tanzania zikifanywa Zanzibar. Tangu 64 nilipokuwa mdogo najua hivyo, nimekuwa serikalini najua hivyo. Imetokea mara moja ikakamatwa meli huko nje, ni kitu cha kawaida, wakakutwa na madawa ya kulevya. Kila siku mameli yanakamatwa huko nje, mengi mengi tu. Anayeshtakiwa ni yule aliyokutwa na ngozi, au sivyo? Mheshimiwa Magufuli kaifuta kabisa, katufutia kusajili meli. Jamani, hata meli kusajili, amri kwa bwana no. Sasa ningetegemea, sijawahi kumsema leo, nitamsema kidogo. Mmoja kati ya rafiki zangu wanaokuwa na maneno mengi kutushambulia ni Ali Karume, na Ali Karume alikuwa mpaka urais anautaka kufa kupona.
Mawasiliano na miundombinu. Siku Magufuli anaoifuta meli kusajiliwa Zanzibar, alikuwa kama kuku mwenye mahebe kakana jinawe. Nikasema ule ushupavu wa huyu bwana umekwenda wapi? Kiasi hicho, ndugu zangu. Kwa hivyo umasikini wetu si kudura ya Mungu. Umasikini wetu sababu ni mbili tu, kwamba tunakamuliwa na muungano katika kila hali, tunakamuliwa na muungano, lakini viongozi walioko madarakani hivi sasa wa Zanzibar wameshindwa kusimama kama viongozi wa wananchi. Lazima tufanye mabadiliko, lazima tufanye mabadiliko, na mabadiliko ni 2020. Mabadiliko ni kesho kutwa tunapokwenda kupiga kura. Mabadiliko, tunahitaji viongozi shupavu, viongozi wenye msimamo, viongozi wasioogopa, na hakuna zaidi ya Seif Sharifu Hamad. Sisemi hivyo kwa sababu namjua, umeishi naye. Mara fulani wakati tukiwa serikalini, akiwa waziri kiongozi, na Abubakari Hamisi Bakari alikuwa mwanasheria mkuu, na waziri mkuu alikuwa Salim Ahmed Salim, na rais wa nchi hii alikuwa Nyerere aliyokuwa akiogopa kama Mungu. Tukafanya bajeti yetu hapa Zanzibar, wakaja wakabadilisha shilingi kule bara, wakaivalue bajeti yetu ikawa haina maana, imeshuka. Alitoka Maalim Seif na Abubakar akamwendea Warioba, wakati ule waziri mkuu, na Salim Ahmed Salim, akamwambia, madam bajeti yetu mmeivuruga, mtatulipa. Walitulipa kwa sababu mwenyewe Maalim Seif alisimama kidete. Na Nyerere alikuwepo, hakuogopa. Babu Sheikh anamwogopa Magufuli. Kwa hivyo ujumbe wangu ni kwamba chama cha ACT na Maalim Seif na sisi wenzake ndiyo pekee tulobaki kuikomboa Zanzibar hii. Usifanye masihara, umebaki uzi tu. Ni kwa sababu ya ushupavu na ukaidi wa viongozi wa ACT kusimama pamoja. Na bahati nzuri kiongozi wetu Zitto Kabwe alishasema kwamba pindi atatokea mabadiliko na tukapata na serikali ya muungano ambayo inategemea tutaipata nayo kwa njia yoyote huko bara, watatulipa pesa zetu zote za miaka yote iliyopita. Tukifika hapo, umasikini wa Zanzibari utaondoka. Ndugu zangu, sie ni wachache, watu milioni 200 hatujafika. Ni aibu kwamba tunalala njaa, ni aibu, ni fedheha. Imefika daraja anayeomba anaombwa. Babu Juma, vipi? Basi hebu tunong'one kidogo. Vipi mzee? Maana leo ukimpa huyo akifika pale na anaambiwa njoo hebu kidogo bwana. Hiyo uliopewa na babu tugawane. Hali mbaya, ni hatari. Kwa hivyo nililotaka kusema ili nimpishe mahali maendelee ni kwamba nafasi tulonayo ya kuleta mabadiliko ni nafasi ya 2020, ni nafasi ya kwenda kupiga kura. Dr. Salim Habibu amekwambieni silaha yetu ni kile kidudu kile kidudu, mkistiri sana kile, wasije wakakutisheni. Wanafanya kila njia, kila siku vikao kwa Sefu Idi pale ofisini kwake, tuwanyang'anye, labda tuwatishe, labda tuwatie ndani, labda hatutoki leo, hatutoki mpaka tuwatoe.
Serikali ya Shein ishakubali kushindwa. Kama hawakukubali kushindwa, wasingetunyima vitambulisho, wasingetunyima za kupigia kura, wasingetupunguza kwenye daftari, wasingetutisha. Yote ni dalili kwamba CCM wameshindwa. Mipango wanayofanya ya kutaka kuharibu uchaguzi, sisi tulishasema, Maalim ameshasema na vijana zake kina Babu Duni tuko tayari. Nyie mnajua maana tuko tayari ni kwamba wengine tutapata matatizo, wengine tutakufa, wengine tutapata vilema, wengine tutaathirika, lakini ndugu zetu watakaobaki watakuwa ni ya uhuru wa nchi yao. ACT Wazalendo, musisahau, musisahau ndugu zangu wananchi, Wazanzibari wameshakufa mara nyingi sana. Kama hamna habari, babu zenu 1800 huko kabla hata uhuru walikuwa wanateswa, walikwenda gerezani wakawadai ndugu zao, wakapigwa pale kwenye mlango wa gereza wakafa, lakini wakasimama kidete. Msisahau ilipotokea mauaji ya 61 wakati wa Juni, Wazanzibari walikufa. Msisahau watu waliokufa kujitolea kina Mzee Ramadhani Haji 1964, watu wa Zanzibari walikufa. Msisahau 2001 ndugu zetu Pemba na hapa wamekufa. Tutakuwa tumewasaliti wale waliosimama kutoa damu yao ili nchi hii tuwe huru. Kama hatukusimama kidete, itakuwa tumewasaliti, na hilo hatuwezi kufanya. No retreat, no surrender. Karibu naibu.
Tumshangilie makamu mwenyekiti wetu Mzee Juma Duni maelezo mazito aliyotueleza leo usiku kwa kupitia online TV RVS. Alikuwa mwanasheria wa Zanzibar na mjumbe wa kamati ya ilani Mheshimiwa Othman Masoud atakuwa live kwa kupitia TV online kuanzia saa 2:15. Ni muhimu kufuatilizia na kumsikia gwiji wa sheria na mjumbe wa kamati ya ilani ya chama cha ACT Wazalendo atakapoweka ufafanuzi na masuala ataulizwa atajibu. CCM hawana ilani, CCM hawana ilani. Mwenye sera ya matumaini, mwenye sera ya mema kwa Wazanzibari ni ACT Wazalendo peke yake. Tunamkaribisha kwa kishindo kikubwa mwenyekiti wetu wa kamati ya ushindi wa chama cha ACT kwa upande wa Zanzibar, ambaye hapo hapo ni naibu katibu mkuu wa chama chetu, vile vile ni mgombea ambaye inshallah taala atashinda kwa kura nyingi sana jimbo la Mwera, si mwingine ni Nassor Ahmed. Aje na atuletee Simba wa Nyika leo, aje angurume hapa kwa Bijamrani hapa mpendaye. DJ.